Kuna mtu anaitwa Respilius Runyeta ameleta zawadi ya kiti. Naomba kiti kile kiletwe hapa.
Kiti hatari. Ngoja nije nikitest. Unasema imetengenezwa kwa muda gani?
Shikamoo baba.
Marhaba, karibu.
Asante. Mimi ni fundi, nimetokea Babati, Manyara. Nimeanza kufuatilia kwenye YouTube muda mrefu sana. Nikatamani kufanya jambo kubwa kufuatana na ukubwa uliokuwa nao. Nimetengeneza mara ya kwanza nikaona kama haikustahili. Katengeneza mara ya pili nikaona haikustahili. Ilipofika mwaka jana kwenye mwezi wa 9 nikasema, nikajisemea moyoni kwamba mwaka 2024 lazima nifanye jambo. Nashukuru Mungu amenijalia nimeweza kufika hatua hii. Lakini vita ilikuwa ni kubwa sana. Sababu hata jana wakati nakuja nilikodi gari ya kuleta, nikakamatwa na watu wa maliasili. Nimekaa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo nimefika hapa usiku.
Kiti kinasafiri kwenda kwa nabii mkuu. Kiti nacho kina safari mpaka kinakamatwa. Kwa hiyo walikuachia?
Baada ya sikuwa na njia, ilikuwa ni bidi maombi tu. Lakini baada ya kuwa nikapigwa simu, akapiga simu afisa msitu wa mkoa akasema, huyu bwana hakikisha kwamba anapewa mzigo wake na anaondoka. Na watu wakaingia ofisini usiku saa 2 wakaandika makaratasi ya TFS, nikaendelea na safari.
Sasa mmeona tofauti eh? Mtu sasa nilichokuwa nafundisha hapa, mtu anatoa kitu ambacho ukikiangalia kila mtu anasema ah, hii imeshangaza. Si ni kweli? Hii imeshangaza. Hii imeshangaza sasa. Yaani kinakuwa ni kitu cha kihistoria kweli, hata kikiwekwa mahali kikaja kuangaliwa na vizazi, kinakuwa ni kitu kinaonekana kabisa kwamba hiki hapa ni kitu cha kihistoria. Huyu sio connect to collect. Yaani huyu amefanya kitu cha kihistoria, kwa sababu kinaenda kuwekwa kwenye sehemu ya makumbusho. Sasa mimi nitakuwa nakalia kila siku hiki kiti. Ni makumbusho kati ya vitu vya thamani vizuri ambavyo nabii mkuu aliletewa kwa heshima ya kazi zake. Bwana, mimi naomba unipe wiki hii, nataka kufikiria zawadi nitakayokupa.
Amina baba.
Maana na mimi kwa kitu kama hiki sitaki kuropoka tu. Maana naweza kusema zawadi, nikasema milioni 5 ikawa ni ndogo. Nikasema 10 ikawa ni ndogo. Nikasema nikupe gari ikawa labda sio. Kwa hiyo nawaza, naomba nichukue muda wa kufanyaje? Wa kufikiria kidogo wiki hii. Nipe wiki nzima nifikirie. Ili na mimi nikitoka na wazo langu likusaidie na wewe pia katika mambo yako. Ila kiti kitawekwa kama kumbukumbu katika vitu vya makumbusho vilivyotolewa kwa ubora wake. Maana sio kila kitu kilichotolewa kitawekwa. Kuna vingine vitatupwa. Tena vilishatupwa. Vingine vilishatupwa. Kwa sababu mtu amekurupuka tu amechukua mkaa anaandika nabii mkuu anakuja. Sasa utaweka ile kweli? Lakini hiki kitakutwa hata na kizazi cha 5, cha 10, kitahadithiwa na kuelezewa. Na wakati wanahadithia hata picha za video zitakuwa zinaonyeshwa zilizorekodiwa hapa. Watu wanaona kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mimi nakushukuruni na nataka sogeni kidogo niwatamkie. Kwanza sasa hivi chukua milioni 3 mkale chakula. Hizi ni milioni 3 tu za kufuta jasho kwa safari yenu, lakini nafikiria zawadi ya kukupatia.
Nafikiria. Nawatamkia kwamba kuanzia leo maisha yenu yanyanyuke viwango kwa kazi mlioifanya itakayokumbukwa vizazi na vizazi na vizazi. Mungu akawakumbuke na ninyi katika vizazi vyenu vyote. Kila itakapoangaliwa kazi hii, vizazi vyenu Mungu akavikumbuke. Na natamka mkazidi kustawi, kuchanua katika maisha yenu yote. Imekuwa hivyo. Amen. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante sana.
Asante sana baba.
Asante sana.